Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu huu wa Rajab. Hadithi ya leo nitakusomea inasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati qasran, hakika huko peponi kuna jumba la ghorofa, la yadkhulahu illa sawama Rajab, jumba hilo hakuna mtu yoyote atakayeingia katika jumba hilo isipokuwa mwenye kufunga mwezi wa Rajab. Inna fil jannati qasran, hakika huko peponi kuna jumba la ghorofa, la yadkhulahu illa sawama Rajab, hakuna mtu atakayeingia katika jumba hilo isipokuwa mtu aliyefunga mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ili uingie katika jumba la ghorofa la peponi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad anasema hatoingia mtu yoyote katika jumba hilo isipokuwa mwenye kufunga Rajab. Inshallah mwezi unaokuja ni mwezi wa Rajab na kesho ni mwezi mosi Rajab. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufunge japo siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab ili tupate fadhila kama hizi na tupate ubora kama huu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitabu ni Al-Ghunya, kitabu cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Ukitafuta kitabu hichi inshallah kuna hadithi nyingi sana zinaelezea fadhila na faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufunga Rajab japo siku moja na japo siku mbili, ili tupate radhi zake na fadhila kama hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.